Wengine wanaenda kupeana pesa huko nyuma. Hii ndio siasa ambayo Bungoma hatutaki, si ndio? Hawa ndio wanatudanganya sisi wakati wa kura, wanatupeleka wale watu wengine wanakuja kutumaliza. Kwa sasa Bungoma maendeleo yote imekwisha, industry zote zimekufa, Nzoia ilikufa, Kitinda ilikufa, Pani Pepe ilikufa, na sisi tunasema serikali zile zinafuatana wamekuwa na njama ya kumaliza watu wa Bungoma. Ndugu zetu ambao mko kwa serikali kwa sasa, listen to me. Ile aibu ambayo mmetuletea ni mbaya sana. Huyu mzee amekufa kwa sababu yenu. Watoto wa Wangamati watano walipelekwa kotini, akiwemo yule ambaye pia alikuwa ameaga akapelekwa kotini. Vile tunaongea saa hizi, kuna mwingine hata passport yake ilichukuliwa, hawezi akafanya biashara. Ile wivu ambayo sisi tuko nayo, lazima tuwache hiyo wivu. Wakati mzee Moi alistaafu, wale kina Kiraitu walisema kwamba mahali Moi alikuwa anakaa pale Kabarnet Gardens, wanasema ilikuwa ni shamba ya umma. Wakati walienda kwa mzee Kibaki wakasema turudisha shamba letu, Mzee Kibaki aliambia Kiraitu, enda ukatafute title deed kwa jina la Moi umpatie. Lakini hao wetu wakati wanaona mzee wetu mkongwe ambaye ni role model wetu anahangaishwa, they have got no balls ya kusimama na kuambia Ruto kwamba kama huyu ni wetu tutakufa na yeye. Hao ndio wa kwanza kwenda kuangusha nyumba ya mzee. Mzee akalia siku 3 akikaa kwa kiti pale, and from that time mpaka saa hii mpaka akakufa. Watu wetu tukue tuanze kuwa macho. Mimi juzi nilikuja hapa nikasema kwamba tutakuwa na syllabus, ndio? Kwamba tunaleta syllabus ama hatuleti? Yule mtu ambaye atembei na sisi, yule mtu ambaye ameungana na Ruto kunyanyasa na watu wetu, hatutamkubali next year ajifanya anarudi kuja kujoin sisi. Akufaaye kwa dhiki ndiyo, eh? Akufaaye kwa dhiki ndio rafiki, si ndio? Saa hii na bali mafurahi fika kuumia. Okabona next year beja kalaka labda Ruto kayo kuumisha benya kukende nabo bana ndo kwa hapo vile. E line up ni obone chaka na arushe ngeneyo. Hiyo ndio line up ambayo inaenda kukomboa watu wetu. Wakati jamii zingine zinaenda